Bongo Trendy TV.
Course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, as you know kwamba sport ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafuatiliwa sana duniani. Sasa leo nipo katika tawi la Simba, tawi la mpira pesa hapa Magomeni Mikumi. Sasa nipo kwa ajili ya wanasimba wanapikaje taarifa ya kocha wao Didier Gomes kutokuwa na leseni ambayo itaweza kumruhusu aweze kuangalia ama kuelekeza vijana wake katika mashindano ya kimataifa CAF Champions League. Niko na kiongozi katika tawi la mpira pesa. Habari yako kiongozi?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mungu, niko poa kabisa.
Salama.
Salama kabisa sana tu. Tuko poa sana.
Simba yenu mpya mnaionaje ambayo inaenda kucheza katika ligi ya Champions League lakini pia katika ligi kuu?
Simba yetu mzuri sana, sio mbaya. Simba yetu iko vizuri na ndio maana tumefika hatua ile na mpaka sasa hivi tunaanzia raundi ya pili nadhani, yala sio hatua ya awali. Na timu yetu ni bora kwa sababu timu yetu ni ile ile, kasoro wachezaji wawili tu ndio wameondoka. Na wameongeza watu ambao ni wazuri zaidi ya hata kama hatujaona wakicheza, lakini wametoka kwenye nchi za mpira. Ujue ukitoka kwenye unapolimwa mpunga, kwa hiyo hata ukija kutoa semina kwenye sehemu ambayo watu hawalimi, basi utaonekana mpunga pale lazima upatikane. Kwa hiyo Simba wamesajili wachezaji wa kwenda kuziba nafasi za wachezaji wawili walioondoka, na wachezaji waliosajiliwa wote wametoka kwenye nchi za mpira. Kwa hiyo na uhakika timu yetu itakuwa bora zaidi ya mwanzo ilivyokuwa.
Big Sam, story ambayo iko town nowadays ni kwamba kocha wa Simba Didier Gomes hana leseni ya ambayo inakizi yeye kuweza kuelekeza vijana wake katika Champions League, na hivyo itamlazimu yeye kukaa katika jukwaa la mashabiki kisha kuwasiliana na makocha zake wasaidizi. Hili jambo kwa mashabiki lakini pia kiongozi katika tawi la mpira pesa umelipokeaje?
Mimi nadhani kwanza sisi mwalimu wetu ni bora, cha kwanza. Sisi kama Simba tunaamini ni bora, na viongozi wetu wametambua hilo kwamba mwalimu wetu ni bora, na ndio maana wameenda kumchukua kutoka huko ambako alikotokea. Na huyo huyo mwalimu ambaye leo anaonekana ana vyeti na ndio ametufikisha katika hiyo hatua. Mimi nadhani watu wa Simba wasivunjike moyo. Mwalimu wetu ni bora, na uwaga wanasema elimu haina mwisho. Leo hata mtu anaweza akawa hata kama ni rais, akawa mbunge, akawa waziri, akawa na cheo kikubwa, lakini kuna vitu dunia inabadilika kwa sasa. Kwa hiyo kuna vitu vikishaongezeka lazima uongeze ujuzi. Kwa hiyo sisi mwalimu wetu swala la kuambiwa asikae kwenye benchi kwa sababu ya kuna vitu kapungukiwa ni kitu cha kawaida. Lakini sisi kama Simba tunaamini mwalimu wetu ni bora na bado ataendelea kutufanyisha tuwe bora zaidi kutokana na hiyo bora alokuwa nao. Swala la kwamba yeye atakapoenda kusoma atarudi tena atakava nafasi yake, lakini nadhani vitu vya kufundisha ni vile vile, lakini wenyewe kafu tu wameongeza kuna baadhi ya vitu, na ndio maana mwambie akasome, kwa sababu hao hao kafu mashindano yaliyopita Simba tulifika robo finali tukiwa na huyo mwalimu na alikuwa anakaa kwenye benchi. Kwa hiyo kafu wenyewe labda kuna vitu wameviongeza katika utaaluma wa kuongeza mpira ili mpira uzidi kuendelea zaidi. Kwa hiyo mwalimu wetu hivyo vitu hana, na ndio maana kaambiwa aende kuongeza, lakini sio kama mwalimu bora kama jinsi watu wanavyotamba. Sababu nchi sasa hivi naona kuna watu wanaitafutia sababu tu ndogo Simba ili mradi waseme. Lakini sisi tunaamini mwalimu wetu ni bora hata kama akiwa jukwaani, lakini vitu anavyowafundisha wachezaji wake, timu yetu itakuwa bora baadaye inshallah. Nimesikia anasoma, anaongeza hivyo vitu, baadaye atarudi kwenye benchi lake, na uhakika kabla ya hata hiyo klabu bingwa mwalimu wetu atakuwa kila kitu chake kishakuwa tayari, atakaa kwenye benchi letu.
Utani wa Simba na Yanga unashamiri katika hili swala, na mashabiki wa Yanga wamekuwa wakileka kwamba timu ambayo inajiita imechukua bingwa mara nne, watu ambao wanafanya poa katika mashindano makubwa ya CAF Champions League wanakuwaje na kocha ambaye hana leseni? Huu utani wa wapinzani wa jadi wa Yanga kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba unaathiri vipi?
Kwa sasa hivi Tanzania Simba hatuna upinzani wa mpira na Yanga. Kwa sasa hivi, yani watu wengi watambue, wawe wa Simba, wa Yanga au mtu wote wa mpira, watambue kwamba Simba hatuna upinzani wa mpira na Yanga. Yanga wana upinzani wa kubishana na Simba, ila sio wa kimpira. Kwa sababu ukisema kimpira Yanga wako chini sana, sisi tuko juu yao. Kwa hiyo tukisema sisi na Yanga tuna upinzani, hilo mimi nadhani ni kosa kubwa sana. Ila sema imebaki tu historia. Ujue hata Bagamoyo watu wanaenda kuangalia yale majengo ya makumbusho, hata kama mengine yamebomoka, mengine hivi, lakini mtu unaenda unapiga picha, unaonekana na wewe ulifanya. Na ndio kama sisi na Yanga. Yaani sisi na Yanga sawa sawa na makumbusho Na binadamu wa kawaida unapoenda kupiga picha sehemu ukaona sema makumbusho. Lakini sisi hatuna upinzani wa mpira na Yanga. Kwa hiyo Yanga leo hata kama timu yetu ikiwa inacheza, mchezaji wetu akashikwa jezi yake hivi ikachanwa, mtu wa Yanga ataikuza ile jezi vizuri, ataitengenezea story kwa sababu ndio story iliyobaki. Lakini katika ushindani wa mpira, sababu Simba ni klabu ya mpira, katika ushindani wa mpira Yanga hawashindani na sisi. Kwa hiyo hata kama hili swala la mwalimu, acha waseme tumetoka draw na Coast tu, tayari washaanza kuandika sare ya 4 si sare ya ngapi, wakati huyo Coast na ndo alomnyima Yanga ubingwa, ujue karibu misemo miwili anamtandika anakosa ubingwa. Lakini sisi tumeenda kutoka draw na Coast, inaonekana maneno. Kwa hiyo sisi na Yanga hatuna ushindani wa mpira, tuna ushindani wa maneno. Na kudhihirisha hilo, wamemchukua mtu wa maneno ambaye alikuwa anawashambulia kwetu sisi, tumemuondoa. Wao wamemchukua ili akaongeza maneno ili iwe klabu ya mipasho. Kwa hiyo Yanga sio klabu ya mpira, klabu ya mipasho.
Hapo hapo wanasema kinyago kilichokichonga mwenyewe haiwezekani kikakutisha. Haji Manara amekuwa tishio sana kwa mashabiki wa Simba baadhi ambao wanamhofia Haji Manara, na tumeona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kuhama Simba na kwenda Yanga. Wana kampeni yao ambayo inaitwa Ulipo Sisi Tupo. Haji Manara ameweza kuposti waraka mrefu kwenye Instagram yake kwamba kocha Nabil wa Yanga Dar es Salaam Young Africa anatoa kozi ya kuwafundisha makocha mbalimbali, na kozi hiyo itakuwa ni mtu ambaye anagawa zile fomu. Do you speak huu utani wa Haji Manara kwenu nyinyi ya Simba mpokeaje na unaathiri vipi?
Haji Manara kwa sasa hivi kila atakachokisema kwake kitakuwa sahihi, hasa kwa Yanga. Sawa. Na rudia tena, Yanga ni klabu ya maneno, na ndio maana wamechukua mtu wa maneno, na ndio maana hata kwenye usajili wao ATC ya Manara imepambaniwa mapema, imepatikana kuliko ATC za wachezaji ambao wanaenda kuipambania Yanga. Cha kwanza likumbuke hilo. ATC ya Manara imetoka faster tu, kwa sababu Manara na ndo mchezaji wao wanaomtegemea katika kusema. Lakini ATC ya wachezaji ambao ni muhimu katika mashindano ya klabu bingwa wao wamepotea. Kwa hiyo Haji sisi hatusumbui kwa lolote, na ukimwona mtu yoyote wa Simba aliingia kipindi cha Haji anasema huyo sio Simba, huyo Yanga, lakini aliingia, inawezekana. Haji ni mtu wa mambo mengi, sawa. Na katika waliohama wengi dada zetu, hata kama sio kama anasemea vibaya, inawezekana labda alikuwa anakutana kwenye vilabu vya pombe, kwa sababu hata yeye mwenyewe anakuambia kabisa alipenda Simba, alikuwa anaongea anapenda Simba, alikuwa kalewa. Kwa hiyo walikutana katika ulevi, na hao watu ambao wanabadilika na wenyewe sasa hivi wanaenda Yanga. Kama mtu mwenye akili timamu yoyote akihama Simba, ulijua kabisa huyu Simba kama Simba leo katoka kwa sababu ya Haji kahamia Yanga, na yeye kaenda kuhamia Yanga. Nitafutie, ukishampata huyo mtu na kuwekea vocha ya 20,000. Lakini ukiwaangalia waliohama wote kutoka Simba wakaenda kuhamia Yanga kwa sababu ya Haji Manara, then wamekutana kwenye vilabu vya pombe au wamekutana katika starehe zao zingine za mabaikoko. Lakini kwa mtu ambaye anapenda Simba hawezi kuhama Simba kwa sababu ya Haji. Huyo sio Simba.
Kwa sio shabiki wa Simba. Hiyo ndio kauli ambayo umeweza kuniambia ya mwisho. Lakini Haji Manara kwa wewe unamhofia kwa namna moja ama namna nyingine, kwa jina ambalo amewapa mashabiki wa Simba kwamba akiwa mmoja mwite Kolo, wakiwa wengi wote Makolokolo FC. Hili jina kwenu linaathiri kitu gani na mmelipokeaje kama watani wa jadi?
Kitu cha kwanza sio mimi, lakini wana Simba wote hawana hofu na Haji. Wana Simba wote hawana hofu na Haji. Lakini Haji ana hofu na sisi. Na ndio maana unaona mara si kavaa jezi, mara la hizi mimi nilizipata wapi? La, umeenda sehemu ambayo imekodiwa kempu, wachezaji wanaishi. Kempu iko mkoa wa Pwani, Kimbiji huko. Sawa? Simba hatujawahi kukaa kempu Kimbiji sisi. Labda enzi hizo za Simba ya njaa. Kempu zote tunazoishi Simba hatari. Sasa unapomwona mtu yuko Kimbiji anatamba, ina maana huyo si yeye anataka kutuonyesha wana Simba kwamba kule alikwenda kuishi sasa hivi pazuri. Lakini mtu yoyote wa Simba, narudia tena, ana hofu na Haji, lakini Haji ana hofu na sisi. Na Haji ameajiriwa kule kwa sababu ya kusema. Kwa hiyo leo kila atakachojisikia kusema atasema, lakini sisi tutamuonesha vitendo katika dakika 90 kama alivyoonyeshwa kitendo na yule Kapumbu. Na sisi na tutakavyofanya, sisi tutaenda kumuonesha. Ile siku ya Kapumbu, si Kapumbu si alishika maiki akatangaza golikipa si anaenda kudaka mishale, sijui beki huyu bora, Faisali kamfunga sijui nini nini gidamu za viatu, si kafanya nini, kaenda katamba. Mwisho wa siku Kapumbu kaeka vitu goli mbili. Na sisi Haji aseme Tarehe 25. Kwanza kabla tarehe 25, tarehe 12 tuna shughuli naye kwa Benjamin Mkapa. Hata kama hiyo timu inatoka Nigeria, lakini sisi Simba hata kama uwanjani hatuendi, tutakaa katika vibanda umiza na tutatulia katika tawi letu ili mpira pesa tunaangalia wale wa Nigeria wanavomwazili mtu. Akishachukua goli pale, akienda Nigeria siku ya Simba Day anaenda kuchukua goli tena. Tarehe 25 akichukua, Haji mjini ataishi maisha magumu kuliko hata omba omba anoka barabarani aoni hivi. Kwa sababu atakuwa hana sehemu ya kuagamia. Na Yanga hawana simile kama sisi. Ye mwenyewe alisema upande wa Senzo. Senzo anaondoka Simba, Haji na ndo alisema Senzo unaenda kwa hao, hao sio waungwana. Hao watu wapuuzi na hao watu ni washenzi. Hawakupigi bali watakuvaba. Nadhani hizo rekodi watu wote wanazo. Hawatakupiga bali watakuvaba mabao. Sasa akae naye asubiri, yeye hawamvabi, watamvabua.
Big time. Tuseme kwamba mashabiki wa Simba hamkuridhika Manara alivyoondoka na that's why mnakuwa mna kinyongo naye.
Manara kwanza Simba hakuondoka. Tumemuondoa Simba Manara. Manara hakuondoka Simba. Tumemuondoa Simba. Simba na ndo tumemuondoa Manara. Sawa? Lakini ukisema Manara kaondoka, wewe utakuwa unakosea. Manara wakati anaondoka kabla ile kasimamishwa, kuna clip nyie waandishi wote mnazo. Alikuwa anamlalamikia CEO wetu kwamba yeye anamtilia fitina, lakini CEO wetu na ndo ataondoka Simba, atamwacha Haji. Si ndio hivyo jamani? Leo siku ya kama ya tatu yake Haji huyo huyo kajirekodi tena analia, mimi na familia, mimi nasomesha, mimi babla ananiwekea ubaya. Mwisho wa siku watu wamemwekea ndimu vile vile, wakamwambia bwana, hapa wewe safari yako iisha. Haji kaondoka, ameenda Yanga. Kwa hiyo Simba ndio imemuondoa Haji, Haji hajaondoka Simba. Kwa hiyo Haji anaiogopa Simba, so Simba anamuogopa Haji, na so Haji. Mtu yoyote kwenye Simba atakayetuhujumu tunamuondoa bila wasiwasi.
La kumalizia swali la uzushi kwa mashabiki wa Simba, tumeona alikuwa msemaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz kutokuwepo katika klabu yake ya zamani. Ikitokea ameomba nafasi ya kuwa msemaji wa Simba, mashabiki wa Simba mnaipokea hiyo nafasi na mnamfungulia mikono yote ya baraka kwamba awe msemaji wa Simba?
Sisi sio klabu ya mipasho. Na rudia tena hilo neno. Sisi sio klabu ya mipasho. Hata kama siwezi kuzungumzia sana bodi yetu ilivyo, kwa sababu sasa hivi mpira ujue biashara, hauwezi kujua hivyo vitu. Lakini sisi sio klabu ya mipasho. Eti sio kwa sababu Yanga Haji amefukuzwa na Simba kaenda Yanga, basi Nugaz kafukuzwa na Yanga aje Simba. Hapana. Sisi Simba tuna misimamo yetu kwamba ni hivi, mwana Simba anafanya kazi za Simba. Kama ulijiingiza kirusi, ukifanya kazi za Simba, usipofanya kazi zetu vizuri, tukija kustukia sisi tunakufukuza. Haji mtu watatu je anaondoka Simba. Wala sio wa kwanza, watatu. Sawa. Kaondoka Senzo, kaondoka yeye Haji, kaondoka yule nani anaitwa mwingine, si katolewa yule Dr. Si Kashembe. Sawa, wameondoka kwa Simba. Hata kama wengine hawajasema sana, Haji anazidi kusema, lakini mtu yoyote ukimuona yuko kwenye Simba inabidi awe mwana Simba. Antonio kama atataka kuja Simba, aje kama mshabiki, akae jukwaani, aangalie football lililokuwa na starehe. Biliani tumeleta Simba biliani kwa sababu asili yetu rangi yenye rutuba. Simba tumeanzishwa na watu wenye rutuba. Unajua rangi ya rutuba, rangi nyeupe, yani wale watu weupe wale, ndio maana tuliitwa Sunderland. Yanga wameanzisha wabeba mizigo, kwa hiyo lazima kazi yao iwe mizigo mizigo tu. Sasa sisi ndo tulioleta mpira biliani. Antonio akija Simba atazidi kunenepa zaidi ya pale na maisha yake atazidi kuwa bora zaidi ya alivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo hata kama atakuja, siwezi kuizungumzia bodi, lakini mimi binafsi yangu kama mwanachama wa Simba sitopenda viongozi wangu walipize kitu walichokifanya Haji kafukuzwa Simba, Yanga wakaenda kumuokota, na sisi Nugaz kafukuzwa Yanga tuende kumuokota. Sisi tutengeneze timu, wasemaji wako wengi, na kwanza kusema wala sio tija ya ushindi. Tija ya ushindi wa Simba ni kusajili timu bora, benchi la ufundi bora. Hata kama wanasema mwalimu wetu hajasoma, lakini timu yetu ndio bora katika timu ya Afrika bora. Hata ukitaja timu 20, Simba tuweze kutoka wa 20, tutatoka nafasi ya 12, ya 11, wa 9. Kwa hiyo sisi bora na huyo mwalimu asosoma, huyo nabii wao leo wao na ndo tumewapeleka sisi kwenye mashindano wanaita jeuri, sisi na ndo tuliwapeleka. Sisi Simba na ndo tuliwapeleka Yanga.
Kwa Kumalizia hizi kuna romance nishaye kuisikia kuhusu Antonio Nugaz kwamba inasemekana yeye ni shabiki wa Simba, Yanga alienda kufanya tu kazi. Hizi romance na ukweli ndani yake kama shabiki wa Simba?
Antonio mimi siwezi kusema ni Simba au siwezi kusema ni Yanga. Antonio mwanzo alikuwa Klaus. Kuna matangazo alikuwa anafanya promo ya Simba na kuna tangazo letu alitusifia Simba. Alisema katika Afrika hamna klabu zaidi ya Simba, na hilo tangazo lipo. Kwa hiyo watu walichukulia ile kwamba Antonio hivyo, lakini Antonio alikuwa katika kazi yake. Sawa. Sasa leo siwezi nikamtabiria kwa sababu mimi sio ndugu yangu, ni mtu ambaye namuona tu katika michezo. Kama na yeye ni Simba, basi aje tukae naye jukwani tuende kufly wote, kama atakuwa na fly na yeye fly, lakini mimi siwezi kudhibitisha usimba wake kama watu wanavyosema, kwa sababu Yanga ikishafungwa basi kila mtu Simba. Yaani hiyo ndio staili yao. Yanga ikishafungwa mpaka mwenyekiti wao Mshindo Msolwa. Yaani kwa kuamini kwamba Yanga wale si watu wa mpira, watu wa maneno. Mshindo Msolwa akapigiwa kula na wanachama wa klabu ya Yanga. Tena kapita kwa kula nyingi. Leo wanachama wa Yanga wengine wanasema Mshindo Msolwa Yanga si nani Simba. Kwa hiyo mimi kusema watu wa Yanga kumwambia Nugaz ni Simba ni kitu cha kawaida yao, kutokana na Yanga ni watu wa tantalila taarabu. Kwa hiyo mimi siwashangai, inawezekana wakawa wamemuona yule Antonio ni Simba, lakini hata Msolwa naye vile vile ni Simba. Mbona wenyewe ndo kwa sababu Msolwa hakuteuliwa, amepigiwa kula na wanachama wenye akili timamu, tena mpaka kipindi kile nadhani hata mzee Akilimali alikuwa hai, wamempigia kula Msolwa ameenda kuwa kiongozi. Kwa hiyo kama wao watasema Antonio ni Simba, hiyo ni juu yao wao.
Okay, tumepiga story za kutosha. Nashukuru kwa muda wako kiongozi wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Bongo